Nashukuru. Kwanza kwa majina naitwa Hakimu Ali Kilmon. Nilikuwa nafanya kazi katika hoteli ya Palei ambapo kwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 nilikuja kuitwa na mfanyakazi mwenzangu kwamba anaitwa kwenye chumba cha VIP. Nilipoingia pale VIP nilimkuta Paulina Kikuli ambaye ni bosi wangu wa hapo Palei, nikamkuta na Bwana Brima ambaye ni katibu wake wa mbunge, nikamkuta na mtu mwingine ambaye simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Sasa huyo Michael nilimkuta akiwa amepiga magoti. Na mimi nashangaa, nikaambiwa nipige magoti, ndio kosa langu limeisha. Basi nikapiga magoti kwa sababu nimeitwa, piga magoti basi. Nashangaa naanza kupewa tuhuma za kwamba nimeagizwa na mama akinibaki nije kuleta dawa za kichawi, nije kumwekea sumu ya chakula waziri. Mbona mimi nikajibu, mbona hizo tuhuma sio za kweli? Mbona hata huyo mama akinibaki toka nimeacha kazi pale kwake sijawahi kuonana naye wala sina mawasiliano naye. Basi wakachukua simu yangu wakaanza kuikagua, kweli wakakuta namba za huyo mama hamna. Ndipo wakaamuru wale watu Abzima na mwenzake waanze kutupiga huku wakitulazimisha kuturekodi kwamba tukubali tumetumwa na mama Akinipaki. Sisi tukaendelea kusimama kwenye ukweli kwamba hatujatumwa na mama Akinipaki. Alipoona tunaendelea kusimama kwenye ukweli, aliamuru tena wale watu watufungie suruali kwa nguvu na kutuingizia chupa kwenye sehemu zetu za haja kubwa na kututishia kuwa atatupiga risasi akatutupia ziwani. Basi baada ya hapo akaita polisi, akachukuliwa na polisi pale, akapelekwa kituoni. Maana aliniita mida ya saa 2, tuliadhibiwa kuanzia saa 2 usiku, saa 8 akatupeleka pale kituoni pale kwamba bwana, ni kweli mlitumwa? Hapana, mimi nikajibu si kweli, wala hamna mtu aliyotumwa. Shangaa tunatoa adhabu, tunadhalilishwa, tunatozwa utu wetu bila kujua sababu nini. Basi tukapelekwa selo, tukalala pale. Akakuja asubuhi, akaitwa mwenzangu kwenda kuhojiwa, akahojiwa, alipomaliza akarudi, na tena nikaitwa, tukaenda kuhojiwa. Mimi niliitwa na Mheshimiwa Paulina Kikuli akiwepo. Nikaulizwa ni kweli ulitumwa? Nikasema si kweli, sijatumwa na yoyote, sababu pale nilienda kwa sababu ya vipi? Nashangaa na kupewa tuhuma kama hizi. Basi nikaambia nikarudi selo, nikakaa pale, ambaye ni siku ya Jumapili, tukalala tena. Siku ya Jumatatu ikakuja, tukaitwa tena kwenda kuhojiwa vile vile, akaenda Michael, akaenda akahojiwa pia, nikaitwa na mimi nikaenda kuhojiwa. Nikaulizwa tena, bwana, ni kweli hizi tuhuma ni kweli kwamba ulitumwa kuja kumwekea sumu mheshimiwa rais, mheshimiwa waziri na kumwaga dawa za kichawi? Pale nikajibu si kweli, sio tuhuma za kweli, kwa sababu hata kizingiti chenyewe sijakamatwa nacho. Basi tukarudishwa selo, tukakaa mpaka saa 12 za jioni, tukaja tukatolewa pale, kwa sababu mwenzangu nikabaki pale naendelea kuhojiwa. Basi baada ya hapo nikawapa namba za baba, akampigia baba aje kunichukua kutoka pale polisi. Basi wakampigia baba akaja kunichukua, nikaja nyumbani. Baada ya hapo tukaambiwa kesho asubuhi majira ya saa 2 turipoti pale polisi. Tayari kweli tukaripoti, turipoti pale yule afande ambaye alituita jioni kwamba turudi asubuhi, tulimkuta akasema kwa muda ule bado ana kazi nyingi, tuende tukazunguke zunguke, tusiende mbali sana kwa sababu akituhitaji atatuita. Basi tukarudi, tukakaa mpaka saa 7, tunaona sasa tumepigiwa simu. Basi ndo mwili wangu naona sasa ukawa unazidi kuniuma. Nikamwambia baba, mbona ninaumwa? Akaniambia basi nenda pale polisi kaunta kachukue CCTV uende hospitalini ukatibiwe. Ndipo nikaenda pale kaunta nikawaeleza maelezo yangu pale, wakanipa CCTV. Nikaenda hospitalini, hospitali ya Mbarara, nikapimwa, nikachomwa sindano, nikapewa na dawa, nikaendelea kutumia dawa. Basi ndio hivyo.
Labda tu swali Hashim, kwa jinsi ambavyo unatueleza sasa, kumbe picha kidogo iko tofauti, kwamba inaonekana jeshi la polisi ilikuwa inawashikilia kwa kumsikiliza mbunge kwa hizo tuhuma. Labda ni katika kipindi kipi ambacho uliamua sasa Kwamba useme kwamba kutokana na ule ukatili na utesaji unataka kufungua kesi, au hukufikia hiyo hatua?
Kwa sababu nilipoenda kutibiwa pale LSST nikairudisha kituoni kwa sababu nilikuwa nataka nifungue kesi, lakini sikupata ushirikiano wowote na polisi. Basi nikaamua tu nirudi nyumbani. Baba yangu akanishauri niandike barua kwa chama cha CCM, ndio nikapata msaada kuanzia hapo.
Labda mwenzako Michael yuko wapi? Kwa sababu ya pole, naona sijui network. Labda kuna swali hapa, mtu anauliza kwamba mwenzako Michael yuko wapi? Je, yuko salama?
Naam.
Mwenzako Michael ambao ulisema mlikuwa naye, maana si mlikuwa wawili ambao mlikuwa mnatuhumiwa, yeye yuko salama na yuko, au yuko wapi kama una taarifa yake?
Michael sijui yeye yuko wapi, kwa sababu toka tuliachiwa pale polisi sina mawasiliano naye Michael.
Na hizo tuhuma labda walikukuta na jambo lolote, kwa sababu tumeona kuna video imetolewa ni kama umeshika kitu fulani mkononi. Hicho kitu walikukuta nayo au ilikuwa ni kitu gani ambacho ulikuwa umekishika kwenye hiyo video?
Hapana, si kweli, kwa sababu nalazimishwa ili nikubali.
Kwa hiyo walikupa wao mkononi.
Ndio.
Labda kwa haraka wao walikuwa na sababu gani wanavyodai kumpa sumu mbunge?
Wenyewe wanadai kwa sababu nilikuwa nafanya kazi Kenpachi, wakajua nimetumwa na yule mama eti niweke sumu na nimwage dawa za kichawi kusudi ni kuharibu biashara yake, ndio hivyo wanadai.
Da. Sasa labda tokea familia yako, ndugu zako, marafiki zako, pazia sauti, na sasa tunaona kwamba naibu waziri ametenguliwa. Umeona kuna tofauti? Je, umerudi polisi kuripoti? Na je, unajiona uko salama?
Mimi kwanza sasa hivi mimi siko vizuri kabisa, hata afya yangu rahisi kabisa vizuri kama nilipokuwa hapo zamani, hata kisaikolojia nimepoteza hata ile heshima yangu niliyokuwa nayo hapo awali. Sasa hivi hata nikitembea mtaani watu ambao wananijua naona hata aibu vitendo vilivyotokea.
Pole sana Hashim, lakini ujue hiyo sio aibu yako, usione aibu. Aibu ni ya huyo mtu ambaye amekufanyia ukatili, na pia naamini kwamba kuna msaada wa kisaikolojia utahitaji. Kwa hiyo tutaangalia namna ya kuweza kuwasiliana na wahusika. Pole sana. Labda tu una rai yoyote kwa sababu unajua hii space inasikilizwa mpaka na wakubwa wa serikali na wengine. Una rai yoyote, unataka kusema jambo lolote ili wakusikie, uchukulie kwamba wanakusikiliza, una nini ya kuambia?
Kwanza mimi serikali yangu imenisaidia sana na naomba iendelee kunisaidia. Na Mheshimiwa Rais namshukuru sana kwa jambo alilofanya, kwa sababu kitendo kilichotokea amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Haki yangu sasa naona kama vile nitaipata.
Labda ungependa kusema, labda ungependa kuiambia nini, labda ungependa kuambia nini wananchi, labda na serikali kwamba wachukue hatua zaidi huko mbeleni, na wewe labda ulikuwa unaomba labda msaada wa nini, labda na jinsi ambavyo hapa ulivyo, labda usalama wako na vitu kama hivyo.
Halo.
Nakuambia kwamba je, wewe yani ungependa labda kuiambia nini, yani ungependa nini wananchi, labda usalama wako na hali yako ya kiafya kwa sasa hivi wakusaidie nini, na kwamba huyu Paulina ambaye alikufanyia hayo matendo labda achukuliwe hatua gani zaidi ambazo unaona kabisa kwamba bado mpaka sasa hivi labda kuvuliwa tu waziri haitoshi, kwa sababu kitendo alichokifanya ni kitendo ambacho tunaweza tukasema ni kama ubakaji, na sidhani kama kesi ya ubakaji huwa inakuwa na dhamana. Kwa hiyo ungependa Kuambia nini wananchi na serikali zaidi?
Serikali yenyewe ina maamuzi, kwa sababu bado inaendelea na uchunguzi. Endapo atabaini kama ana makosa au labda mimi ndo na makosa, basi sheria itafuata mkondo wake.
Kwa upande wa mbunge alikuwa na wasaidizi. Hao wasaidizi umewaona baada ya matukio hayo ya utesaji, na walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili watu ambao walikuwa wanatupiga na kutufanyia vitendo vya kinyama.
Na umewaona?
Unaweza ukataja majina yao?
Kwa majina namjua mmoja tu ambaye ni Abrima, ni katibu wa mbunge.
Na hao wengine wawili majina yao unaweza ukayataja watu wakasikia huko.
Namjua mmoja tu ni au wawili waliotuadhibu, namjua Abrima, huyo mwingine simfahamu kwa majina, ila ni mweusi mfupi mnene.
Kwa hao wengine kwa sura unawafahamu?
Nafahamu.